Bado tupo kwenye mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na tupo pia na aliyekuwa mbunge wa viti maalum Suzan Masele. Alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yeye pia ni miongoni mwa waliojiunga na NCCR Mageuzi na sasa hivi ni mwanachama ambaye ameanza kupata uzoefu. Hivi salamu ya NCCR tunasalimianaje?
Nasema NCCR Mageuzi, utu itikadi yetu.
Utu itikadi yetu. Sasa Kwa pamoja Sawa.
Pamoja tutashinda. Tutashinda.
Ndani ya NCCR Mageuzi mmeingia kwa muda mfupi sana, lakini mnaonekana ni wanachama ambao mna kiu ya kutaka kufanya kitu, na wengi wenu mmetoka Chadema. Mnataka kufanya nini hasa kubwa ndani ya NCCR Mageuzi?
Kwanza tunataka chama kilikuwepo kama tu viongozi walivyokuwa wameongea wakati wa asubuhi, ni kwamba hiki ndio chama kikuu cha mageuzi, yani ni baba lao. Kwa hiyo kama kilivyojitambulisha upya, maana kilikuwepo kwa bahati mbaya kikawa ndio hivyo kimepata matatizo hapo katikati. Viongozi wanajua nini kilitokea, lakini wamekuja kusema kwamba sasa wamekuja kwa nguvu zote, na unaona na kama viongozi walivyo, yani wana moyo, na unaona wanachama wengi wanajiunga, na ni kwa sababu uongozi ulioko pale juu uko imara. Ukiangalia mwenyekiti wetu ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana makundi, ni mtu ambaye kwa mfano kwenye Ukawa alitoa, pamoja na kwamba alikuwa peke yake, lakini alitoa ushirikiano mkubwa sana kwa vyama vingine, ingawa yeye hakupata chochote, lakini mwisho wa siku vyama vingine vilifaidi kutokana pia na nguvu zake zilizokuwepo. Lakini unaona ni mtu ambaye hakukata tamaa, na alikuwa mbunge peke yake na amekuwa pamoja na sisi kwenye Ukawa kipindi hicho, lakini ndio maana tunaona kwamba ni mtu ambaye ataweza kutupeleka vizuri na ataweza kukipeleka chama vizuri kama unavyo
Kuwashawishi kujiunga na NCCR Mageuzi kwa maana ya kuwaita na kuwashawishi kwamba njoeni, kuna mipango 1 2 3.
Kozi pale mwanzo wakati tunataka kutoka Chadema, mliona jinsi ilivyotokea chama. Mwenyekiti wetu by then Freeman Mbowe alipotuambia kwamba tutoke nje kwa ajili ya COVID, sisi wengine tuliingia bungeni. Kwa hiyo tukawa kama vile tumetengwa, unaona? Sasa tulivyoona kwamba tumetengwa, kwanza tumetolewa kwenye magrupu yale na Chadema yote tulitolewa, zifu kwamba tumetenda kitu ambacho ni cha kibaya sana, lakini tulikuwa tunatimiza wajibu wetu kama wabunge.
Grupu ya Chadema. Nasema mlisaliti msimamo wa chama kwa ajili ya posho.
Unaona, wanasema kwamba tuliingia kwa sababu ya posho, lakini ukiangalia tulikuwa tunatimiza majukumu yetu kama wabunge, lakini mwisho wa siku na wenyewe zilipopita siku 14 waliingia, na waliingia, hakuna kitu ambacho kilikuwa kimebadilika, kila kitu kilikuwa hivyo hivyo, yani walitukuta tu.
Ni wakati huu ambao Mheshimiwa Mbatia aliwashawishi.
Sasa kwa wakati huo sasa Mheshimiwa Mbatia alikuwa yupo karibu na sisi, kwa sababu tulikuwa kama vile watoto ambao tumewachwa peke yetu, yani kama vile tumetengwa. Kwa hiyo akawa amekuja kana tu anatushauri, anakuambia hizi ndio siasa. Najua haya mambo huwa yanatokea, ukishakuwa mwanasiasa utapatwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo tukaona kwamba huyu ni kiongozi, kwa nini tusiende huko? Na hawa wameshatutenga tayari bila hata kutuuliza. Wakawa wametuhukumu moja kwa moja kwa kitu ambacho hakikuwa na nani, hakikuwa na wangekuwa wametuhoji na wakaona kwamba tuna makosa, lakini hakukuwa na makosa. Ukiangalia hata wewe mwenyewe ukiangalia, kwa nini usiingie sasa, usiingie bungeni kwa sababu gani? Na ulikoenda huko nje umeenda kukutana na watu wale wale, baadaye ya kuwatia moyo watu ambao wanaenda mashambani, wanaenda sokoni, wao unasema kwamba unaenda kujitenga, unaenda kujitenga ili wewe.
Watu wanawaona mmetoka kwenye chama kikubwa cha siasa hapa nchini ambacho kwa matokeo ya 2015 kilipata zaidi ya wabunge 70 na zaidi ya madiwani 1000. Mmeenda kwenye chama ambacho kilipata mbunge mmoja tu. Nyinyi mnaingiaje kwenye chama hicho na mna matumaini yapi ya kurejesha angalau nafasi za ubunge, kwa sababu mmeenda kwenye chama ambacho kinaonekana kama nguvu yake ni ndogo sana?
Nguvu unaiona sasa imeshakuwa ni kubwa, na vyama vingine ambavyo vina wabunge wengi kama Chadema kilianza hivi hivi. Unaona watu walipigana, wakaingia kwa nguvu zote. Ndio maana hata mwenyekiti ameappreciate pale, amesema kwamba sisi tumeingia, tumeweza kutoa pesa zetu, na kwa sababu tunataka tujenge hichi chama na tunajenga kwa nguvu zote kama tulivyokuwa tumejenga kule Chadema. Kwa hiyo kwa umoja wetu ambao tulionao na uongozi imara ambao tuko nao kwenye chama, tunaamini kabisa tutapata wabunge tena kwenye kipindi hiki, na ikiwezekana, yani tunaweza tukaongoza Kama sio kushika dola, basi tutaongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Na mwisho kabisa, Suzan, wakati unaondoka Chadema ulizua kama taharuki kubwa hivi baada ya kusema Chadema kuna rushwa ya ngono. Watu wakajiuliza ipo kivipi na kwa nini hamkuisema siku zote?
Mimi sikusema kwamba kuna rushwa ya ngono. Nilisema hivi, kuwa na viongozi wanaume tu pale juu inaleteleza kuleta kusababisha rushwa ya ngono kwenye chaguzi na vitu vingine. Sikusema kwamba pale kuna rushwa ya ngono, na vyama vingi vinakuwa hivyo. Kwa mfano kama pale juu hakuna kiongozi mwanamke ambaye anaweza kutetea wanawake, unaona, inaweza kusababisha hiyo, wanaume wale wanaweza wakachukua wakatake advantage,
Naye mwenyekiti alikuwepo, mwenyekiti wa baraza la wanawake Halima Mdee ambaye ni mjumbe wa kamati kuu.
lakini hayuko pale juu. Kama unavyoona pale viongozi wetu walipokaa, mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni mwanamke, lakini katibu mkuu ni mwanamke, naibu katibu mkuu ni mwanamke. Unaona kwamba kuna watu pale, hata kama ikiletwa issue ya mwanamke, kuna mtu ambaye atajitokeza na kuweza kutetea, lakini sio wale. Ukiangalia pale Chadema, katibu mkuu, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, yani wote wale ni wanaume. Ndio maana nilizungumza hivyo, nilisema kwamba ninakuja huko kwa sababu kuna usawa, yani uongozi huko, yani sijui nisemeje kwamba chama kinaangalia pia jinsia, yani kinaangalia pia wanawake, na unaona pale juu kuna wanawake ambao wanaongoza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna usawa wa uongozi katika jinsia.
Hiyo haukuwahi kushuhudia rushwa ya ngono ndani ya Chadema wala haikuwahi kukukuta kwa namna yoyote?
Mimi kuna mambo mengi yalitokea, siwezi kuyasema kwa sasa kwa sababu nishatoka na nishazungumza, lakini kwa mimi mwenyewe ni mhanga tu, siwezi kusema, lakini najua ni alishanikuta, na ndio maana nilisema kwamba nilikuwa tu sijasema, na nilikuwa nimeamua kabisa kustaafu siasa kwa miaka 5, kwa sababu nilikuwa nisigombee kabisa Chadema, kwa sababu kuna mambo ambayo yalitokea yalinihusu mimi, nikasema siwezi tena kuendelea na hichi chama, ila nitakaa kwanza nianze kutafakari niende kwenye chama hiki.
Kukuta.
Lakini ilivyojitokeza chama hiki na mwenyekiti akaja na tukaongea, akaniambia wewe bado ni mdogo, njoo tufanye kazi.
Watu wanasema tatizo la rushwa ya ngono linakuwa kubwa kwa sababu mnachelewa sana kusema, watu mnaoshuhudia. Kwa mfano wewe ulikaa pale Chadema mwishoni miaka mitano, unamaliza miaka mitano ndio ka-address tatizo.
Inategemea sasa limekukutaje. Kuna wakati mwingine unasema kwamba ili wengine wasipate shida, ngoja niachane na hii, mimi niamue tu kutoka. Lakini unapopata nafasi ya kuweza kuongea unaliongea. Inategemea limekujaje. Mimi kwangu lilikuja, halikutoka moja kwa moja, lakini nilikuwa nalijua mimi na familia yangu. Lilikuja kwa kona kona. Sasa ili liweze kutoka linatokaje? Kwa hiyo naamua kwamba hebu ngoja niachane na hii issue. Na mtu anakuataki kabisa, anakuambia wewe hutafika popote.
Jaribio la rushwa ya ngono lililofeli kufanikiwa.
Iliyofeli.
Lingefanikiwa ungesema, lakini
Nilisimama imara. Nilisimama imara kusema kwamba mimi sitakuwa kama wale wengine. Nilikataa.
sio unagombea ubunge katika jimbo la Ilemela mkoani Mwanza. Unajiandaaje? Ilemela imekuwa ngome ya Chadema, lakini sasa hivi imerudi Chama cha Mapinduzi. NCCR Mageuzi inaonekana haipo kabisa pale. Wewe unaendaje?
Nimeshaingia na nimeshaanza kufanya mipango yangu, imekaa vizuri. Mtaniona.
Natoboa.
Nitatoboa.
Takie kila la heri Suzan.
Yaani tukienda fair kabisa ninatoboa. Sababu Chadema walishapewa wakashindwa, ikaja CCM ndio wamemaliza.
Mwanza.
Basi na mimi nitaomba na kwa chama changu wanipe niweze kufanya kazi.
Asante sana, tukutakie kila la heri Suzan.
Nashukuru sana, na mimi niwashukuru tu kwa kwanza kwa kuja kuwa nasi na kuweza kushirikiana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nakushukuru sana, muendelee kuwa hivyo ili mambo mengi na mtoe elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa nini kinaendelea katika nchi yetu. Nashukuru sana, asante na mbarikiwe.